Angalia mama. Shika hii kadi. Angalia wapi. Pokea, pokea, pokea kadi, pokea kadi.
Ndugu zetu wa Kumbilamoto Foundation wameiandaa kwa kushirikiana na uongozi wa zahanati yetu ya Vingunguti ili kutoa kadi za bima afya. Nipongeze sana Kumbilamoto Foundation kwa kugawa bima za afya. Ukiwa na taasisi, uwezo wako wa kufanya kazi na kuhudumia si hapa Vingunguti, maeneo mengi kwetu Malumbo, wapi wapi, walipaswa wangapeleke, lakini wana kwanza nianzie nyumbani kwa wananchi wangu ambao wanafanya nao kazi kila siku, ambao wanajenga Chama cha Mapinduzi, ambao usiku na mchana kufika muda wa kampeni hawalali, lakini lazima wawe na afya bora na wawe na kinga ya afya yao pindi wakipata matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikushukuru sana na nikupongeze wewe na kamati yako kwa kazi kubwa unaoifanya, kwanza kuhudumia kata Vingunguti kama diwani, lakini kama mstahiki meya. Jamani ndugu zangu, baada ya bima za afya hii, sisi kilichobakia Vingunguti ni tupate kituo cha afya kikubwa cha ghorofa. Barabara zetu ambazo nadhani mwezi wa 7 huu zitaanza kujengwa zote kupitia mradi wa DMDP. Baada ya hapo tena mwakani sisi tuna mteremko, hatuna shida. Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kombozi wetu sisi na mwanetu sisi ni huyu, bima ya afya. Na mtaalamu hapa ameelezea kwamba hii tunakwenda hospitali zote, sawa eh? Hapa ndani tuna ultrasound. Na mwenyekiti, nikupe tu historia. Mama mjamzito hapa Vingunguti akipata ujauzito, kliniki anaikimbia hii zahanati yetu, anakwenda wapi? Plani, au anakwenda Mnazi Mmoja. Sababu kubwa kule atapata huduma mbili, ataanza na kliniki, lakini itafuatiwa na nini? Na ultrasound. Lakini sasa leo unakabidhiwa kadi hii. Bahati mbaya mabalozi hawa ni wazee, washazeeka kina mama hawa. Lakini wangekuwepo ni vijana kwa kipupwe hiki, ningesema ukikamata ujauzito maana yake huna shida yote. Kipupwe oye! CCM oye! Maana yake wewe hutakuwa na shida ya kusema nilipia ultrasound 15,000. Shida hiyo huna. Lakini vile vile unaweza ukaamua kwamba mimi naamua sasa hivi nile maini nahitaji kwa kibogoyo, ina maana tuna mashine ya kung'olea meno hapa ipo, na yote unaipata kwa kadi hii hapa bila kulipa hata shilingi 100. Kwa hiyo nikuombe sana katibu upe na wajumbe wapo, na bahati nzuri wadhamini wetu wakubwa wa bodi ni mkurugenzi wa Azim Dewji ndugu yangu Msese akisaidiwa na mama yetu Mama Awenga. Wao wameamua kujitolea kuilea hii taasisi. Kwa hiyo juzi niliingiziwa 2,850,000 na ndugu yangu Shamisi ambaye anaishi Marekani. Mungu ampe umri mrefu na siha njema. Akasema bwana, nenda kawakatie bima ya afya wananchi 114. Nikasema sadaka inaanzia wapi? Nyumbani. Nikasema nianze na nyumbani. Kwa hiyo ndo nimeileta hiyo mwenyekiti. Unisamehe sana kwa hilo. Lakini unaweza ukasema mbona ikaanzia nyumbani, maeneo mengine tulishagaa wheelchair maeneo tofauti tofauti, watu walikuja pale tukawapa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombee dua sana huyu mdau mkubwa wa maendeleo ambaye ameamua kabisa kuisupport taasisi yetu na yeye akishirikiana na jamaa wengine wote walikopo nchini Marekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwaelekeza wenzangu hawa, katibu pamoja na wale wajumbe. Mi binadamu naweza nikafa ghafla. Maana yake katika jambo ambalo natakiwa kulishikilia kila mwaka kulipia bima hii ya afya 2,850,000. Mama Samia oye! Kwa hiyo ikifika mwakani mwezi kama huu Bwana Buberwa, mimi nimefumba macho. Japo sipendi kufa lakini lazima nitakufa, ulipie bima hii.
Leo tuko hapa kwenye zahanati ya Vingunguti kugawa kadi za bima ya afya kwa wananchi na wakazi wa kata hii. Jumla tumegawa kadi kwa kaya 19 ambayo ni sawasawa na watu 114 zenye thamani ya 2,850,000. Tumetoa msaada huu kwa sababu taasisi yetu inajihusisha na kuhudumia jamii kwa watu wote, akina mama, Wajawazito, walemavu, wajane, vijana, lakini pia na watoto wenye uhitaji. Hivyo basi, kwa kulizingatia hilo, tumezingatia afya kwamba ni mtaji wa kila mtu. Ukiangalia katika kaya zetu tunao wazee, tunao wajane, tunao watoto yatima ambao hawajiwezi. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, tumeona leo hii tufike hapa kwa kuwapa hizo kadi ili ziweze kuwasaidia.
Hii kadi unatibiwa nchi nzima, yaani popote unapokwenda, popote unapokwenda hii kadi uwe nayo, utapata matibabu popote. Tunaomba tuitunze vizuri, tukaifanyia lamination ili isiloe au kuchanika. Sawa? Ya. Kwenye mikutano yoyote aidha ya wenye viti au ya mheshimiwa diwani au popote ambapo kutakuwa na wananchi wamekusanyika wengi, tunaomba mtupe taarifa, tutapeleka pale wauguzi na madaktari na ambulance itakuwa pale kwa ajili ya kutoa huduma.
Kwa kweli itanisaidia. Kwa kweli itanisaidia. Na nilikuwa sina mawazo kama mimi nitapata kadi ya afya. Lakini kutokana na wazo la diwani, yani itanisaidia sana. Kwanza na pressure. Umri umeshaisha. Nahitaji hiki kitu. Nilikuwa sina wapi nitakipata. Kwa hiyo nimekipata. Mimi nashukuru sana, itanisaidia sana.
Ulikuwa unapitia changamoto gani kwa kukosa bima?
Changamoto ukienda hospitali kusema mimi jamani nina pressure, anakwambia kwa mfano plani tulikuwa tunaambia nendeni Vingunguti huko. Tunakuja huko Vingunguti hakuna ile nani clinic ya moyo. Basi unahangaika unakuja hapa. Nashukuru kuna dokta mmoja yule baba yule, ukija hapa anakupokea mzee, anakupa dawa bure bila senti. Kwa hiyo nashukuru na hii itazidi kunisaidia. Nashukuru sana.
Napenda ni shukuru na kuipongeza taasisi ya Kumbilamoto Foundation ambaye ni diwani wetu wa kata Vingunguti kwa kuweza kutupatia hizi bima za afya. Binafsi naamini itanisaidia kwa sababu inaenda kuninufaisha mimi na familia yangu, kwamba nitakapokuwa napata matatizo ya magonjwa nitaitumia bima hii kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya afya inayostahili. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wenzangu ambao leo hii tumeweza kukabidhiwa bima hizi, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Vingunguti na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaendelea kuifanya ya kuweza kuwatumikia wananchi wetu wa kata ya Vingunguti hususan katika huduma hii ya afya. Tunashukuru sana.